Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha, niwapakulie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Hakikisha kwamba unajiunga na familia ya hichi kituo kwa kupiga subscription, vile vile unasambaza kanda zetu. Wacha nianze kanda hii kwa kukuuliza swali. Je, upo tayari hii leo tukuje live niwapee linki muweze kutoa maoni yenu kuhusu hali halisi Tanzania? Kwa sababu serikali imeweza kusema kwamba huwa tunaripoti matukio ya kuzua taharuki na matukio ya uongo, lakini taarifa za kikweli kuhusu maandamano Tanzania, kuhusu watu ambao waliuawa, kuhusu wizi wa kura, kuhusu makaburi ya Kundu Kunduchi, kuhusu hali ngumu Tanzania, ni nyinyi ndio mko na hizo taarifa, nyinyi wananchi. Kwa hivyo nitawapea nafasi jioni muweze kuzungumza. Je, mko tayari muweze kuzungumza? Ndiposa sasa serikali iweze kujua kwamba taarifa ambazo wanazitoa ni feki na taarifa ambazo wananchi wanazitoa ni za kweli, kwa sababu wananchi ambao wanaongozwa ndio wanapaswa kuzungumza hali halisi na bali sio serikali. Serikali ni kuzungumza ndiposa iweze kujiundia jina tu. Je, mko tayari? Kama mko tayari niambie hapo chini. Ni wangapi ambao watajiunga na mimi jioni? Wapenzi watazamaji, shirika la kutetea haki za kibinadamu Tanzania ambalo linaitwa Legal and Human Rights Center limeweza kujitokeza na kukashifu serikali ya Bwana au Bi Samia Suluhu na Bwana Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuteka nyara wananchi wa Tanzania ambao wanajaribu kuambia hii serikali kwamba mbona mliweza kuwaua Watanzania ambao hawakukuwa na kosa lolote, eti kwamba kosa lao lilikuwa ni kuwauliza kwamba waweze kufanya mabadiliko, yaani reforms, kabla ya uchaguzi. Eti kwamba kosa lao lilikuwa ni kukataa uchaguzi ambao unaegemea kwa mgombea mmoja tu ambaye ni Samia Suluhu. Leo nimemsikia Bwana Gerson Msigwa akitupilia mbali ripoti ya CNN eti kwamba ilikuwa inaegemea upande mmoja wa wananchi, eti kwamba serikali haikupewa nafasi iweze kujieleza. Na wacha nikuulize ewe Bwana Gerson Msigwa, kipindi ambapo mliandaa uchaguzi ambao ulikuwa unaegemea kwa serikali peke yake na mkafungia viongozi wa upinzani nje, ulikuwa unataka wananchi wao wafanye nini? Wakati ule mliandaa uchaguzi ambao ulikuwa ni wa serikali peke yake, kupiga kura eti viongozi wa serikali peke yao ndio wanapigiwa kura, vyama vya ACT Wazalendo wakazuiliwa, vyama vya Chadema wakazuiliwa. Mbona hiyo siku hakusimama azungumze kwamba jamani, mbona tunaandaa uchaguzi ambao unaegemea kwa serikali peke yake? Sasa haya mashirika ya kutetea haki za binadamu Tanzania yameweza kulaani vikali mienendo au mwenendo unaoendelea wa vyombo vya ulinzi Tanzania na usalama kuwakamata na kuwashikilia wananchi bila kufuatia utaratibu na kupelekea taharuki ya matukio ya utekaji. Wengi wa wananchi wanaokamatwa au kushikiliwa wamekuwa pia hawapewi haki ya dhamana au kupelekwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Kulingana na katiba ya Tanzania na kulingana na sheria, ukikamatwa unapaswa kufikishwa mahakamani kabla ya masaa 24 uweza kusomewa mashtaka yako. Watu wamekuwa wakitekwa, wamekuwa wakipotezwa. Mtu anazuiliwa zaidi ya miezi miwili Hajulikani aliko, na sheria inasema kwamba ukimkamata mtu kama amefanya kosa mfikishe mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Angalia mtu kama vile Humphrey Polepole alipotezwa, hadi wa leo hajawahi patikana. Sasa tukizungumzia mambo kama haya, Humphrey Polepole ametekwa nyara, jamani, yuko wapi? Unaambiwa kwamba oh, sijui mnatangaza matukio ya kuzua taharuki, amjakuja kwa serikali muweze kusikia upande wa serikali. Sasa serikali itasema nini kuhusu utekaji wa Humphrey Polepole? Watasema hawajui aliko. Na mambo ya ukweli, Humphrey Polepole walimkujia mpaka nyumbani kwake wakamchukua. Sasa tukiripoti matukio kama haya, unapata kwamba serikali inasema kwamba tunaeneza habari potofu. Sasa mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu Tanzania, Legal and Human Rights Center, wakaendelea kusema kwamba tunapoendelea kuhubiri amani, tunatoa wito kwa mamlaka nchini Tanzania kuzingatia misingi ya utawala wa sheria na upatikanaji wa haki kwa mujibu wa katiba pamoja na mikataba ya kimataifa ya haki za kibinadamu, pamoja na Tanzania imeridhia haki za kibinadamu, utawala wa sheria, upatikanaji wa haki. Kwa hivyo haya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamewaambia serikali ya Madam Samia Suluhu kwamba hakikisha kwamba waliotekeleza uhalifu Tanzania na walioathirika Tanzania, wale ambao waliathirika wanapata haki, na waliotekeleza maovu Tanzania wanachukuliwa mkondo wa sheria. Sasa tukizungumza mambo kama haya, unasikia tu kwamba tunatumia mitandao ya kijamii kueneza vurumai. Sasa mpenzi mtazamaji, tusipotumia mitandao ya kijamii kuweza kukosoa serikali, ni lini serikali itajua kwamba wananchi hawaridhiki? Kwa sababu kituo kama hichi ni cha wananchi. Hichi kituo unapata kwamba kuna mwananchi mwenye anaogopa kuzungumza, ananikujia pale pembeni, ukurasa wangu wa WhatsApp, ananikujia pale, ananiambia Bwana Ezra, hapa na hapa kuna tukio ambalo lilitendeka kwa mkoa wangu na ushahidi ndio huu. Hakuna matukio ambayo tumezungumza hapa bila ya kuweka ushahidi. Ananiambia Bwana Ezra, ushahidi ndio huu, mtu katekwa, mtu kafanyiwa madhira, lakini serikali imeweza kubana watangazaji wa Tanzania kuzungumzia mambo kama haya. Jaribu kuyaangazia. Kama yule baba mwenye alikujia juzi akaniambia kwamba mtoto wake alipigwa risasi akaaga dunia, na serikali imekataa kuwajibika, na serikali haijaweza kumwambia hata pole. Akaniambia Bwana Ezra, yazungumzia hapa kwa sababu kituo chako habari zinaweza zikasambaa mbalimbali kote kote, upata kwamba mashirika ya kijamii yameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba huyu mzee anapata haki. Sasa tukizungumza mambo kama haya ya wananchi, unasikia tu kwamba tunaeneza taarifa potovu. Angalia mfano, kuna huyu mzee kutoka Tanzania ambaye alijitokeza na kuweka mambo bayana jinsi ambavyo aliweza kutekwa na serikali ya Samia, akanyang'anywa viatu vyake vipya, akanyang'anywa mkanda au kipenda mshipi, akanyang'anywa na senti zake kidogo ambazo alikuwa nazo. Sasa tukizungumzia matukio kama hayo, unasikia eti kwamba tunachochea wananchi. Sasa nikuulize, wananchi wakitekwa tusisungumze?
Hii gari ilikuja kunichukua mimi nyumbani kwangu saa 3 usiku, nilikuwa na familia yangu, nikapelekwa kituoni na sikuorodheshwa kwenye orodha walioingizwa kituoni. Nikanyang'anywa viatu, nikanyang'anywa mkanda, nikanyang'anywa na shilingi 700 nilizokuwa nazo mfukoni. Na asubuhi nimeachiwa saa 7 mchana, nadai hivi vitu, naambiwa bwana wewe nenda tafuta na wewe chochote hapo. Nimepewa mkanda ambao wale mabouncer ya Marekani yale macheza mieleka hawaenei. Mimi unanieneaje huo mkanda?
Nauliza 700 zangu, asema wewe bana nenda bana, unataka mengine hapo. Viatu vyangu asema utajijua, tafuta hapo. Nilikuwa viatu vizuri vya ngozi vipya, nimepewa viatu vya Kimasai vimechanika na nimeweka kama kumbukumbu nyumbani. Hiyo ndio jeshi letu la polisi ambalo tunategemea tatusimamia kwenye shughuli zetu.
Sasa mtazamaji wangu, wacha niweze kuwaambia hivi nikimalizia, kituo hichi ni chenu. Hakikisha kwamba yale madhira ambayo mnafanyiwa yananifikia, ili tuweze kumulika utawala huu uweze kuwajibika. Hawawezi wakatekateka wananchi nyara alafu watarajie eti kwamba sasa tuweze kuripoti serikali ya Samia inazidi kunawiri, huku upande mwingine mwananchi akikohoa akiwaambia kwamba jamani, mbona serikali yenu ifanyi mambo vizuri, anatekwa. Sasa tusizungumzie wananchi wakitekwa, tusizungumzie wananchi wakiuawa. Mimi sijawahi tishwa. Mimi nitazungumza ili mradi tu niweze kuwaokoa watu wawili watatu, ili mradi tu tuweze kumulika yale maovu ambayo yanafanywa, lakini wanahabari wa Tanzania wameweza kubanwa na kutishwa wasiyaangazie. Serikali ya Tanzania ikiongozwa na Samia Suluhu wanataka watu ambao wanawasifu tu. Samia amepiga hatua, Samia ameendeleza juhudi za kuboresha nchi. Upande mwingine wananchi wanaumia. Ni siku gani wananchi watasikilizwa? Lazima katiba iweze kufuatwa, na jinsi ambavyo Samia aliweza kuhusika kwenye mauaji ni lazima aweze kuwajibika. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni Bwana Ezra